Ndugu waandishi wa habari, ifuatayo ni taarifa fupi ya polisi mkoa wa Rukwa kwa vyombo vya habari inayohusu mwendelezo wa kosa la mauaji ambalo lilitokea maeneo ya Katumba, ambapo mama mmoja aliuawa na watoto wake wawili. Ni kwamba mtu mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Rukwa kwa tuhuma za mauaji hayo. Ni kwamba kama tulivyoongea tarehe 25 jana Januari 2022 kuhusu mauaji ya mama mmoja mwenye miaka 25 pamoja na watoto wake wawili. Kwa sasa jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja mwanaume miaka 22 mkazi wa Katumba Azimio Mkulima, ambaye ndiye anashukiwa kuhusika na mauaji hayo. Kijana huyo baada ya kukamatwa alikiri kuhusika na tukio hilo. Na sababu ya mauaji hayo anadai kwamba alikuwa anamdai mama huyo magunia mawili ya mahindi. Na ndipo alipokwenda kwenye nyumba ya huyo mama kutaka alipwe deni hilo la mahindi, lakini anadai kwamba mama huyo majibu yake hayakuwa mazuri, kwani mama huyo alimwambia kwamba hakumlazimisha kumpatia hayo mahindi, kitu kilichopelekea kwamba akawa na hasira, ndio akamkata huyo mama na kupelekea kifo chake. Lakini ni kwa nini aliwaua wale watoto? Ambalo ndio swali kubwa ambalo watu wanafuatilia na kuuliza, ni kwamba anasema aliwaua wale watoto kwa sababu wale watoto wanamfahamu, kwamba asingewaua basi ingepelekea yeye kuwa rahisi kukamatwa kwa sababu watoto wale wangemtaja. Na kama tulivyosema awali, tulisema kwamba tukio hili lilitokea tarehe 17 Januari, lakini kwa baada ya kumkamata mtuhumiwa inaonekana kwamba mauaji haya yalitokea tarehe 14 Januari 2022 majira ya saa 3 usiku. Tunaendelea kukusanya ushahidi mwingine na tutakapokamilisha basi atafikishwa kwenye vyombo vingine vya sheria. Wito bado jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linaendelea kusisitiza watu wasijichukulie sheria mikononi, wawe na hofu ya Mungu na pia ule ulinzi jirani uendelee. Na tunatoa shukrani kwa watu wote ambao wamefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu. Kwa hiyo tunaomba kuwataka waendelee kutoa ushirikiano ili tufanikishe kukomesha uhalifu katika mkoa wa Rukwa. Asanteni.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.